Tupo katika Mbalike Arena, niko na wanangu wale watatu kaza kusha mawili matatu katika mchezo wetu wa leo wa Young African dhidi ya TP Benga Mazembe. Niko na brother hapa, atajitambulisha kidogo na aweze kutuelezea mawili matatu. Brother, mambo vipi?
Pamoja sana kaka.
Naomba ujitambulishe kidogo mafans wetu waweze kukujua.
Na mi brother naitwa Mkushi KA Buda Zone.
Okay.
Yeah.
Brother Mkushi, tumekuja hapa ili kuweza kujua mawili matatu kupitana na mchezo wa leo ambao Young Africans wapo nyumbani dhidi ya TP Mazembe.
Yanga leo wako nyumbani na imani tunashinda ushindi mle mnono. Mazembe yatoki, kilichokuwapo gusa achia twende kwao.
Gusa achia Sawa brother, kikosi cha leo kilichopangwa ni na goalkeeper anakuwa ni Djigui Diarra, Kibwana Shomari, Boka, kuna Job, kuna Baka, kuna Ucho, kuna Mzize, kuna Mudasiri, kuna Dube, Aziz Ki na Pacome.
Twende kwao.
Hivi kikosi unakichambuaje kwa wewe kwa haraka haraka ili kuweza kujua ni namna gani ambao kocha Serge Ramovic amebadilika katika kikosi hiki?
Ramovic naona ameniwekea kikosi cha mauaji kwa sababu kikosi cha leo ndo kikosi ambacho le cha mapambano. Yaani hamna shida na hiki kikosi, mimi nakikubali sana. Kwa hiyo kilichokuwepo, tuingie uwanjani, tupambane, tuchukue ushindi mnono, maisha yaende.
Wapinzani wamekuja katika namna ya kuweza kutafuta pointi moja ya sare au la kuweza kupata ushindi mkiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunasemaga kwa Mkapa atoki mtu. Hii kauli tunaendeshaje na tunaipelekaje brother?
Kauli ndio iko hivyo, inaendelea hivyo hivyo, kwa Mkapa atoki mtu, na kikubwa zaidi si tunataka tu qualify. Umeelewa vizuri brother? Kwa hiyo kilichokuwepo, afe beki, afe kipa, afe Masai, afe ng'ombe, leo lazima ushindi upatikane, tena ushindi mnono.
Mashabiki wanakuambia lazima leo patikane ushindi mnono. Dar es Salaam Young Africans ikiwa nyumbani dhidi ya TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa leo. Mimi nasema kwamba tuko pamoja na Watanzania wote kuiombea Tanzania, lakini pia kuiombea Young Africans. Brother, neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, tukae kwa kutulia. Mimi na imani ipo hivyo kuwa Yanga leo tunashinda, lazima tufike kwenye pointi 4, maisha yaende. Hizo mechi zingine tunapiga kama kawaida, kwa sababu lile pila letu la gusa achia twende kwao limeshakamilika.
Brother anakuambia lile pila la gusa achia twende kwao limekamilika. Acha tujionyeshe katika dakika 45 za kipindi cha kwanza kama je zimekamilika zile gusa achia kwa asilimia iliyotabiriwa, lakini tutaona baada ya mchezo. Pointi yetu kubwa ni soka letu mtaani kwetu. Tumeingia mtaani kwa ajili ya kujua mawili matatu kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania. Brother, wewe kama shabiki wa Simba Sports Club na kuona umeingia bandani hapa Mbalike Arena ili kuja kumshuhudia mtani wako akicheza dhidi ya mpinzani wake TP Benga Mazembe, hivi unaionaje hii mechi ya leo brother?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hii siku ya leo. Lengine leo tupo kwenye mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe, lakini kitaifa hii ni Tanzania dhidi ya Kongo. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa sapoti watani kwenye hii mechi ya leo. Mimi mwenyewe dua langu binafsi natamani kuwa Yanga ipate ushindi siku ya leo, na kwa asilimia kubwa ninavyoiona mpaka muda kabla mechi bado haijaanza, na hii slogan yao ya gusa achia twende kwao. Ya bwana, hii slogan hata mimi mwenyewe kweli mwana Simba kindaki ndaki, ila hii slogan yoyote atakayoisikia lazima kidogo apagawe kwa kweli.
Brother anakuambia slogan ya gusa achia twende kwao, hata mtu yote akisikia lazima apagawe. Leo TP Mazembe amekuja katika namna mbili, namna ya kutoa sare au namna ya kushinda mchezo. Je, wewe unaichukuliaje katika hiyo point?
Swala moja tu mimi naomba labda kidogo ni wasije na matokeo. Hii ni Tanzania, hii ni kwetu, sawa. Pale kwa Mkapa kumeandikwa kuwa hatoki mtu, sio kwa Simba tu, hata kwa Yanga vile vile, sababu ule ni uwanja wa Tanzania na zote ni timu za Tanzania. Kwa hiyo hayo matokeo yao yote waliokuja nayo hapa wataondoka huku analia kwa kweli, maana Yanga wamejiandaa kwa kutosha, na ukiangalia kwa hawana cha kupoteza muda huu. Asilimia yani pointi 3 ndo kitu ambacho wanachokitaka, shone, ili mradi zipate kuwaweka kwenye nafasi nzuri, hivyo tu kwa kweli.
Brother anakuambia yeye ni shabiki wa Simba, lakini amekuja hapa Mbalike Arena ili kuja kuangalia mechi ya mtani wake dhidi ya mpinzani wake TP Mazembe, lakini dua yake kubwa brother ni kumwombea mtani wake aweze kufuzu na aweze kushinda, manake hii mechi ni mechi ya kumpa hatua moja kwenda sehemu nyingine. Brother, neno moja kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao pia wanakataa kuishabikia timu pinzani kwa muda kama huu.
Mimi napenda kuambia mashabiki wenzangu wa Simba kwa tunapokuwepo kwenye swala la kitaifa lazima tujitoe, tushirikiane. Hapa leo sawa, tupo hapa kutoka na mbali kidogo na uwanja, ila ilinibidi kama ningekosa kuwa na kazi zingine ilibidi niende hata uwanjani ili mradi kwenda kuisupport, sababu leo hii kama Yanga watapoteza haisemi kuwa Yanga imefungwa, bali Tanzania Imefungwa. Kwa hiyo mimi napenda kuwaita mashabiki wenzangu wa Simba tujitokeze kwa wingi kwenda kumsapoti mwananchi, sababu akipata yeye ndo tumepata sisi. Ukiangalia kama sisi kesho tuna mchezo wetu ugenini vile vile, ushaona sawa, wote tutakuwepo katika television, ila hauwezi ukaona bandani tumekaa sisi mashabiki wa Simba hatupo, lazima kuwepo na mashabiki wa Yanga, ili mradi ndo mchezo unaleta motisha mzuri, sababu tumezoea na upinzani ule wa mara kwa mara, sio uwanjani tu, hata nje ya uwanja pamoja na mabandani humu huwa tumezoeana. Kama mimi leo hapa mshabiki wa Simba naingia humu kwenye banda hili, lakini tayari hapa mimi mwenyewe ninapoingia hapa kuna watu baadaye wananiangalia mimi, ushaona. Binafsi tumezoea kuwa mmoja akipoteza furaha kwa mwingine, ila kwangu mimi siku ya leo nasema kwa kama Yanga itapoteza basi mimi sitojisikia vizuri kwa kweli, sababu itakuwepo ni swala la kitaifa. Ingekuwepo kwenye ligi ya ndani mimi ningemwombea mabaya leo mwananchi.
E bwana brother, shukrani sana. Mimi naomba twende tukawahi kuangalia mechi katika dakika 45 za kipindi cha kwanza.